Agosti 8 mwaka huu ilitolewa taarifa na polisi kuwa katika kijiji cha Jaribu Mpakani, wilaya ya Kibiti, mkoani Pwani huko mkoa wa Kipolisi Rufiji, mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Zulkaiya Seif Ndambwe mwenye miaka 4 amepotea. Taarifa za kupotea mtoto huyo zilisambaa pia kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu walitoa maoni mbalimbali. Matamshi na maneno chanya na hasi yalizungumzwa. Sasa uchunguzi wa awali ulibainisha kuwa mtoto huyo alichukuliwa na mwanamke mmoja mweupe alipokuwa anacheza na watoto wenzake. Jeshi la polisi lilipokea taarifa nyingi na baada ya kuzichambua kwa kina kirefu zilibaini sio za kweli. Zingine zilikuwa ni za kutaka tu kulipiza kisasi, nyingine zilikuwa zikitaka kusambaratisha familia. Kwa vile jeshi la polisi lilikuwa limeshasambaza taarifa za kupotea kwa mtoto huyo maeneo mbalimbali, ambapo Agosti 23 zilipokelewa taarifa kutoka kwa raia mwema kuwa mtoto huyo amepatikana huko Mikwambe, Dar es Salaam akiwa na mama mmoja. Askari baada ya kupokea taarifa hiyo walifanikiwa kumkamata Zakia Mohamed mwenye miaka 26 ambaye ni mdengereko, mkazi wa Mikwambe, wilaya ya Kigamboni, akiwa na mtoto huyo Zulkaiya Seif Ndambwe ambaye aliripotiwa kupotea tangu Agosti 8. Amekiri kumwiba mtoto huyo na kutokana na kukutwa naye na kwa kukiri kwake anaendelea kushikiliwa ili kukamilisha uchunguzi. Lakini pia imebainika kilichomfanya kuchukua mtoto huyo ni baada ya kupata taarifa ya mtu aliyekuwa anatafuta mtoto asiye na wazazi anayeishi katika mazingira magumu ili aweze kufuata taratibu za kuweza kumsaili. Kutokana na tamaa zake yeye za pesa, akaona ni bora akaibe mtoto ili aweze kumpeleka huko ili aweze kupata hiyo hela. Ndio akaona bora akaibe mtoto. Alipoambiwa aanze kufuata taratibu na kutakiwa alete wanandugu, vyeti vya mtoto vya kuzaliwa, sijui aende kwenye uongozi, kwa sababu kuna taratibu katika kuasili mtoto, lazima uende kwa viongozi wa serikali wa mtaa, sijui nini. Ndio hapo sasa akashindwa kutekeleza masharti hayo, ndipo mashaka yakaanza kupelekea na kumtilia wasiwasi kwamba huyu inawezekana kabisa kwamba huyu mtoto sio wa kwake, na hicho ndio kikapelekea mpaka yeye kuweza kugundulika kwamba mtoto sio wake na hatimaye kuweza kukamatwa na mtoto kurudishwa katika familia yake.
Lakini pia nilifanikiwa kwenda nyumbani kwao ambapo mama alitoa shukrani zake kuhusiana na swala zima la kumpata mtoto wake na namna ambavyo ilivyokuwa. Tumsikilize hapo mama akiwa anaelezea jinsi mambo alivyokuwa.
Naitwa Swaumu Abdalla Faki. Mtoto wangu anaitwa Zulkaiya Seif Ndambwe. Alipotea tarehe 8 mwezi wa 8 mida saa 11 kama na nusu hivi, akiwa barazani anacheza hapa hapa nyumbani na wenzie. Mpaka saa 12 kasoro ndio tukagundua mtoto amepotea. Tukaanza kumtafuta kijijini hapa, hatukumpata. Tukaenda misikitini kutangaza, mtoto hatukumpata. Tangu siku hiyo tukaanza kutafuta sehemu mbalimbali, mtoto hatujamuona. Tumekuja kupata taarifa tarehe 23 mwezi wa 8. Kuna mtoto anatilia mashaka, anaweza kawa ndo yeye. Mtoto huyo alipatikana Mikwambe. Mikwambe ipo maeneo ya Kigamboni. Kule alipatikana Mikwambe, mdada ambaye alimchukua hapa Mikwambe kule kwa ndugu zake. Wale ndugu zake ndio walikuwa raia wema waliotoa taarifa polisi. Tunamkuta ndugu yetu ana mtoto, lakini kila tunavyomuuliza hatumuelewi, kila tukimuuliza hatumuelewi. Kwa hiyo alichukua hatua akaenda kwa balozi, wakarudi mpaka pale. Huyu tangu alivyojifungia ndani na huyu mtoto hakutoka naye tangu aende huko Mikwambe, alikuwa ameshinda naye ndani tu. Wakaja wakamuita, hataki kufungua mlango, wakamuita akamuita, mwisho akatoka. Walivyoanza kumuhoji, kila anachoongea wale hakiwaingii umakini akina. Wakabidi sasa wale wapige simu kwa polisi kata. Polisi kata akasema niunganishe na huyu mdada. Akagewa simu yule mdada akaongea, ila naye alivyomueleza yule polisi kata naye akawa haelewi. Akamwambia sasa huyu mbebeni mumpeleke wapi? Maturubai Mbagala. Hiyo mida inaenda mida saa 5 usiku. Akabebwa kweli mpaka Mbagala. Mbagala Maturubai, kuja Wakamhojioji, alivyomoja anasema siu nimepigiwa siu na mama anayefanya kazi hospitali, yani anaongopa ongopa. Polisi wana njia nyingi, wakambana, akasema mtoto kaiba wapi? Jaribu. Basi kama kaiba Jaribu, inabidi tumpeleke Vikindu. Kweli kesho yake asubuhi mida kama saa 1 si saa 2 akaletwa Vikindu. Vikindu pale ukafanya mchakato, kwa sababu taarifa zake ziko wapi? Zipo kituo cha polisi Kibiti. Kapelekwa taarifa Kibiti. Kweli Kibiti walivyopata taarifa, na hisi walipata mida ya mchana, kwa sababu mimi hapa alikuja mida ya saa 8. Walivyopata taarifa tu akaja huyo mkuu wa upelelezi akaja kunipa taarifa na akaniambia hebu jaribu kuongea naye, je, ndio yeye mtoto wako kweli? Akanipa simu nikaongea, halo, we umepotelewa na mtoto, polisi wa Vikindu sasa kwenye simu. Nikamwambia ndio. Mwanao anaitwa nani? Nikamwambia mwanangu anaitwa Zulkaiya, ila anajifupisha mwenyewe saa nyingine anajiita Zuu. Akaniambia basi ongea naye huyo hapa. Nikaongea naye, halo, mtoto akuitika. Halo, mtoto akuitika. Akamwambia ongea na mamako. Nilivyoita tena Zuu akaitika yeye. Kwa kweli sikuweza kuongea, nilianza kulia na mtoto akawa analia. Kweli askari yule akaichukua ile simu akawa ameongea yeye. Baadaye akanitafuta mdogo wangu yule askari, akampa tena simu akamwambia ongea naye. Kweli akamuuliza uko wapi? Akasema mimi kanichukua mdada. Kakupeleka wapi? Naye huku. Naye huku uko wapi? Huku. Na hata hivyo mimi nilikuwa nacheza na Nilani na Musa. Ndo akaja huyu mdada akanichukua. Sawa basi mama mdogo je kunichukua. Akamwambia sawa nitakuja kukuchukua. Nilipomaliza askari akaniita yule, akaniambia nyamaza kulia na sitaki uji, yani upige kelele kila mmoja ajue mtoto ameonekana. Bahati nzuri alikuwa na picha ambayo alitumiwa. Akaniambia angalia picha hii ndio mwanao. Nikamwambia ndio huyu huyu, ila tu hapa kapungua. Ndio huyu huyu. Akasema basi mimi sitaki nini kelele. Kutoka nani anaweza huyu alifanya hivi akawa ameshirikiana na mtu yupo hapa hapa kijijini. Kwa hiyo utaanza kutangaza kabla sisi mtoto hatujampata wala hatujamuona. Huyu mtu anaweza akafanyaje akakimbia. Kwa hiyo naomba ukaze mbuti utulie. Muda wote mtoto wako tutakuletea. Sawa. Mimi nikarudi nikaja nikakaa ukuani nasikilizia tena simu. Chukua namba ya mama ile kwa sababu simu yangu alishaichukua wao kwa uchunguzi. Kwa alichukua simu ya mama namba, kwa hiyo tunakaa tunasikiliza. Tapiga hapa, tapiga hapa. Bahati nzuri kulikuwa na kaka yetu yuko Kigamboni, tulivyomwambia akasema ngoja mimi niende hapo Vikindu. Kwa hiyo taarifa sasa tunapitia kwa yule mkaka. Yeye anatupigia mpaka baadaye akaja kutupigia video call, ongeeni na mtoto hapa, mtoto yuko vizuri tu anacheza kweli. Tukamwona mtoto, tukaongea naye video call. Haya basi mkae mtulie msikilize nini polisi wana kinachoendelea. Kaka mpaka saa 7 ya usiku. Sikulala siku hiyo. Yaani kwa ufupi hatukulala familia yote. Kama ulivyoona hapo tulivyokaa ndo tulikaa hivyo tunasubiri gari lije na mtoto, ndo akili yetu labda akitoka Vikindu tu anatuletea moja kwa moja hapa. Hakuna aliyelala. Kwa sababu kwa siku ambazo mtoto amepotea tunaweza sema wiki 3 kasoro, hakuna mtu ambaye alikuwa anakula wala anayefanya nini. Na kwa siku hiyo ndo hatukula kabisa. Yaani kama kile kidonda ndo kilianza upya. Basi tumekaa mpaka saa 7 ndio yule kaka yetu atupigia simu anatuambia sasa hizi ndio tupo Kibiti. Kwa hiyo jaribu kwa ufupi tushafanyeje? Tushapita na mtoto tunaye huko. Basi kwa hiyo nyinyi kama kuja mje asubuhi Kibiti. Sawa, hapa hakuna kulala. Yaani tulikuwa tumekaa kama unavyoona walivyokaa wale mama ndio tulikaa vile vile. Basi mpaka asubuhi saa 10 tu watu tushaanza kuandaa kujiandaa, tumetoka hapa bila kama saa 11. Moja kwa moja mpaka Kibiti. Tumefika kule hata polisi yenyewe hawajafika. Tumekaa nje tu tunasubiria. Tumekaa we mpaka mida saa 2. Ndio anaingia mtoto, kwa sababu mtoto alilala kwa polisi. Hakulala pale kituoni, alienda kulala kwenye nyumba ya polisi kwa usalama. Kalala naye asubuhi kweli sisi ndio tukamwona mtoto anaingia, lakini hawakutaka yule mtoto anione mimi. Kwa hiyo akawa wamejificha nyuma, wakawa wamemziba yule mtoto ili asinione.
mpaka nani maswala yao wanaofuatilia yatimie. Kweli alivyoingia mkuu wa kituo akatuita familia kama familia, akaniambia Swaumu njoo na ndugu zako. Kweli tukaingia kwa mkuu wa kituo tukasalimiana, kasema jamani, kwanza naomba radhi kwa familia, yaliyotokea yote tulikuwa tunafanya kutafuta mtoto, tulikamata watu wasiokuwa na hatia. Mimi mwenyewe nilikaa ndani, kwa ufupi nilikaa ndani wiki moja, naambiwa nisaidie nini polisi na mtoto wangu mwenyewe. Kutokana na nini? Kuna mtu alisema mtoto ana baba wawili, yaani alitoka mwanakijiji akaenda kuambia polisi huyu mtoto ana baba wawili. Kwa hiyo kama ana baba wawili, nikaja kujiwa mimi nikamwambia huyu ana baba wawili, babake mmoja. Akasema hamna, huyu ana baba wawili na huyo baba wa pili ndio kambeba mtoto, na alikuja dukani kwako akaja kukudai. Nikaambia hapana. Kweli alipita kunisalimia lakini hakudai mtoto.
Yaani ni kwamba mpaka kushutumu hivyo ni kwamba labda ulikuwa na mahusiano nao zamani ama
Basi polisi yule zamani sana. Kwa hiyo sasa yule mdada tulivyoitwa kule Bungu, yeye ndo akawa anaongea mpaka analia. Huyu mtoto huyu, huyu kaka kwake, yule kaka alikuwa yuko Kibaha, aliambiwa arudi huku, haje huku. Kweli mkaka watu alikuja, wakamkamata akamweka lock up. Yani mwanakijiji tu, yeye ndo alienda kutoa kusema kama huyo mtoto kapotea basi kamchukua mtu fulani, kwa sababu mtu huyu alikuwa na mahusiano naye zamani sana. Kwa hiyo atakuwa ndo amemchukua huyu mtoto. Sababu hapa alihama, hapa Jaribu yuko Kibaha, lakini kuna siku alionekana na siku alionekana ndio siku ambazo mtoto alizopotea, basi kamuiba yeye.
na kweli alikuja siku hiyo?
Alikuja lakini sio kwa siku ile.
Ah, ilikuwa ni siku nyingine.
Nyuma yake tukatiwa ndani. Basi yule dada aliongea mengi, akaambia wewe ndo mtoto wake, mpaka analia.
Pole sana.
Polisi wote wakaniambia kuanzia wewe leo sisi wewe kusema kukuamini tena hatukuamini. Kwa hiyo wewe mtoto unamjua alipo, umemgaia huyu, huyu atuambie mtoto kampeleka wapi. Mimi nikaambia polisi hapana, mimi mtoto simjui alipo. Kwanza hata alivyopotea mimi mazingira ya nyumbani nilikuwa sipo, hakuna. Wewe unajua. Kwa hiyo utalala hapa uisaidie polisi. Nikaekwa lock up Kibiti, nikakaa siku mbili, wakanitoa wakanipeleka Ikwiriri. Ikwiriri nimekaa sio chini ya siku 5 au 6. Nimekaa lock up mpaka, ila nashukuru ndugu zangu hawakuamini maneno ya watu. Walipambana mpaka wakaja kunitolea zamana, nikarudi. Zamana niligewa siku 5. Ijumaa nikaambiwa niende tena. Kweli Ijumaa ilivyofika nikaenda. Ya juzi ambayo Jumamosi ndo mtoto kaonekana. Kwa hiyo sasa nilivyotoka pale nikarudi nyumbani ile Ijumaa ndo nimelala asubuhi, mchana ndo napata taarifa kama hiyo. Ndio maana nilishindwa hata kuongea kwa sababu nimepitia magumu, na sitomsahau huyu dada ambaye yeye alonisababisha mimi nikae polisi kwenye maisha yangu. Siwezi kumsahau kweli. Mimi nikatoka nikaenda nikakaa na mwanangu. Kweli alivyoniona akanikimbilia mama huyo, wakaja polisi wakamuuliza. Bahati nzuri nilienda na mamangu yule pale, wakamuuliza huyu unamuhitaji? Akasema huyu mamangu, huyu bibi yangu. Akakaa akaambia polisi, mimi nataka mamangu mkubwa. Kumbe alivyopita pale sio kama hajatuona, alituona. Nataka mamangu mkubwa anaitwa Mama Saidi, Mama Saidi namtaka aje hapa. Kweli wakaenda kumuita nje yule polisi, akaambia unaitwa, mtoto anakuita. Akaja, huyu ndo mamako mkubwa, yeye ndo huyu. Haya, kweli nikakaa mimi na mama pale, yule dada yangu akabidi aondoke kwa sababu hapendi ile watu wawe wengi wengi. Akaondoka, mimi nikabaki pale na mama tukakaa. Akaja nani? Polisi wa kike kuja kumchukua mtoto maelezo. Kweli mtoto akaelezea mwanzo mpaka mwisho. Aliniambia mama huyo alikuwa ananipiga, huyo mdada alikuwa anampiga, alimbadilisha jina. Kwa hiyo kwa ufupi huyo alikuwa alivyofika huko alikuwa haitwi jina la Zulkaiya. Kwa sababu kwa saa nyingine naweza kusema hata majirani anaweza wasimjue anaitwa nani. Alikuwa haitwi Zulkaiya, alikuwa anaitwa Nataila na Amida. Alimpa majina mawili, alimwambia kuanzia leo. Sasa sijajua walivyofika kwa sababu alimpitisha vituo vingi. Alianza kumpitisha Ngonja, alipotoka naye Ngonja akampeleka Kijichi. Sasa sijajua jina hili alianza kumbadilishia Ngonja au Kijichi.
Na mtoto anasema alikuwa anampiga.
Anasema alikuwa ananipiga na kuanzia leo nakubadilisha jina. Jina lako na Taila, na Taila ndio kizungu anajua mwenyewe. Au Amida ndio jina lako kuanzia sasa ambalo utalotumia.
Kwa sababu Zulkaya yeye zikutaka anamwambia leo lukulu lukulu nini luku nini utalijua wewe mwenyewe. Kuanzia hapa leo uitu jina hilo. Mtoto anamwambia basi nipeleke wapi? Kwa mama. Anamwambia mimi kwa mama yako sikupeleki. Kwanza kwa saizi kuna pilipili. Uko kwa mama yako unakokutaka kuna pilipili. Kwa hiyo sikupeleki. Yaani mimi nauza duka barabarani. Kwa hiyo huyu alivyofika aliwaona watoto wanacheza watatu. Alivyofika akafikia kwa yule mtoto. Wewe jina lako nani? Akamwambia mimi naitwa Zulkaya. Mama yako yuko wapi? Mamangu anauza nguo. Anauza nguo wapi? Akamwambia dukani. Basi nipeleke huko dukani. Wakaongoza. Sasa mimi nauza duka upande wa huko, wao wakapita huko. Mtoto alivyoenda mbele akamwambia huko tunakoenda sipo. Mamangu mimi hauzi huku duka. Akamwambia mimi huku twende kwanza nikachukue redio. Nikisha kuchukua redio tunaenda huko kwa mama yako. Sawa, najua tena akili ya utoto, akakubali. Walienda tu na mguu mbele, alienda akambeba. Wakatembea mbele, wakaenda akapanda pikipiki. Ananiambia pikipiki mama mbovu, kila wakati inatiwa maji. Sasa sijui ni mafuta, sijaelewa. Kwa hiyo alivyoenda mpaka kuna kijiji ambacho kinaitwa Nyamalonda.
Kiko mbele.
Kikombe huku nakotokea Dar. Akapanda, akashuka yule. Wakapanda gari. Gari wakaenda kushuka kuna kijiji mbele hapo mbele huko kunavyoenda Dar Ngonja, ambako ndo kituo chao cha kwanza, na mtoto pale alikaa siku 3 kwa maelezo ya polisi. Kwa sababu mtoto huyu hawezi kujua kama hapa kunaitwa wapi. Hayo maelezo ya polisi. Pale alikaa siku 3. Siku 3 baada ya kutoka pale ndo akaenda wapi? Kijichi. Ambako huko ndo alikoenda kufanywa nini? Kuuzwa. Kijichi huko ndo alikoenda kufanya biashara ya kuuzwa, ambayo huyu mdada anasema yeye aliahidiwa nyumba ya vyumba vitatu akileta mtoto au milioni 50. Kumpeleka huko Kijichi ambako kwenye hilo shirika anasema linasaidia watoto. Huko Kijichi huyu alitakiwa akiuzwa aondoke Marekani, ambako kuna mdada mama sijui ana mtoto sijui alitaka kumwasili. Sasa ilishindikana, huyu ana kadi ya kliniki wala cheti. Kwa hiyo yule mdada baada ya kuambiwa umemleta huyu ana cheti ana kadi. Kwa hiyo kama ana vitu hivyo ukatutafutie uje na barua ya serikali ya mtaa na ndugu yako, ili hata ukifa wewe huyu kashafi kuasiliwa ili awe tunamjua yeye. Sasa yule mdada alivyoondoka ndo akaondoka kimoja, ndo akamwacha mtoto kule kaka karibia kama wiki moja na nusu huko Kijichi vile kutafuta vyeti, mpaka wale wanampigia simu kwenda pale wakamwambia bwana, mpaka leo vyeti vyako hujaleta, mbebe mwanao.
Alikuwa kwa kijiji. Eti sasa ndio
Ndio akambeba, ndio akaenda naye huko Mikwambe huko kwa dada yake.
kwake sasa.
Hatujui anakaa wapi, lakini huko kwa dada yake ambako ndo hao raia wema walioleta taarifa polisi. Ana miaka 4. Amna, tulishukuru Mungu, tulifanya dua kwa sababu vyote vinapangwa na Mungu. Kama unavyoona kwa ufupi bado watu hawajalani. Kwani kwa ufupi ndugu wote hawaamini, kwa sababu ilikuwa ni ndugu wote, hata aliyekuwa mbali alikuwa halali. Kila wakati anapiga simu, vipi mtoto kaonekana? Mtoto hajaonekana. Hasa kama mtoto kaonekana hivi lazima mtu astuke ili aje kuhakikisha kweli mtoto ameonekana, kwa sababu kama unavyopata historia sasa hivi mtoto akipotea wengi unasikia mwingine amekufa, mwingine hivi. Sasa kama kwako anarudi lazima umshukuru Mungu.
Mungu kabisa kabisa.
Sio kwa uwezo wa binadamu, ila Mungu mwenyewe ndio kapanga arudi. Kijijini kote alienea. Mtoto kapotea, sio kama kapotea kachukuliwa na babake. Alikuwa ajui kwa jinsi gani mimi ninavyoumia, kwa sababu sio kitu cha kweli. Alafu isitoshe hapo hapo nimepotelewa mtoto naenda kuwekwa ndani. Kwa hiyo nilikuwa naumia maumivu mawili, kupotelewa mtoto na lock up. Hata kama sijapigwa kusema ukweli, hata kuguswa bure, lakini ile kukaa tu kule sina amani, kwa sababu muda huo mimi inaniuma, mwanangu simuoni. Anatokea mtu tu huko anakuja kusema, kwa sababu kupotelewa mtoto sio kitu kama cha nanio. Leo mimi, kesho yeye. Hivyo yeye kapotelewa na mtoto, leo mtu aje kuongea maneno ya kijinga atajisikiaje? Nashukuru kwa jeshi la polisi kwa kunipambania mpaka kumpata mwanangu. Nashukuru jamii yote iliyopambania, kuna aliyeposti, kila mmoja alitoa kwa juhudi yake aliyojua yeye mwenyewe, ili mradi mimi nimpate mwanangu. Isitoshe na ishukuru sana ile familia ambayo waliokuwa raia wema. Tena nawashukuru sana, Mungu awape moyo huo huo wa imani.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.